Emmanuel. Naitwa Happiness Elpidius, natokea Nyamanoro. Huyu aliyepo pembeni yangu ni mama yangu. Huyu ni mtoto wangu wa tatu, anaitwa Gracian. Nilikuwa na changamoto ya kudodoka dodoka hayo mapepo. Yaani muda mwingi nilikuwa naugua tu, yaani najikuta nimefungwa kamba. Yaani muda wote nilikuwa nimefungwa kamba kwa sababu ya hayo mapepo, nateswa nayo. Nimeanza bado niko mdogo sana, kama miaka 7. Maana nilikuwa naugua, wananipeleka kwa waganga, natulia, baadaye tena naugua. Sasa nilipofika 2015, nilikuwa nakumbuka nilikuwa darasa la 7, yakachachamaa yakazidi. Yaani kwa waganga ikashindikana, makanisani ikashindikana. Kwa hiyo nikawa ni wa hivyo tu.
Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Isaac kutokea shule ya msingi Kitangiri. Nimemfundisha katika shule ya msingi Kitangiri. Amenikuta nimefika pale akiwa darasa la 6. Katika toka kuanza kwangu kazi na toka tumeanza kazi, katika kipindi changu chote cha kuanza kazi, Happiness amekuwa ni wa ajabu sana, sababu tunakutana na vijana walio na mapepo na nini, lakini ya Happiness yalikuwa ni kiboko, kwa sababu ni kwamba mapepo haya yalivyokuwa yakimpata ni kwamba vipindi vilikuwa vifundishiki, ni kwamba darasani mle ni vurugu, hakuna mwalimu anayeweza kuingia mle darasani. Inatokea tu ghafla, in case mko ofisini, mkiona watoto wanakuja ofisini, wanakimbia, wanasema huko pamechemka. Happiness hashikiki, yani ni kwamba analia, anaweza akashika dawati, akainua dawati yeye peke yake, akainua dawati akatupa huko. Ni kwamba askari wenyewe walimshindwa, ilishindikana, ikabidi atoke kwenye chumba cha mtihani.
Kwa kweli nimetembea kwa waganga, hela wamekula, seti zangu nikauza, sioni mafanikio. Nikaamua sasa basi Mungu ndo anajua. Akaja Benita akaniambia, dada, kuna kanisa liko Kiseke, twende tumpeleke mtoto. Mara ya kwanza mimi niligoma, nikakataa, nikasema nimeshahangaika sana. Akasema tutaona namna. Nikamleta mara ya kwanza, tukafika hapa.
Kesi ya Happy kwa kweli imenikumbusha mbali. Kipindi hicho tulikuwa na kanisa dogo hapa. Mamake huyu mnayemuona muda wote alikuwa anavaa suruali kama mwanamume, yuko tayari na akilipuka hajali kutokea mlango wote. Sasa siku hiyo nakumbuka alichomokea huko, tukakimbizana, mwisho wa siku tukakutana kule kwenye ile barabara inayorudi hivi inayokuja kanisani. Mtoto hakika alikuwa na nguvu kama mwanamume.
Epi huku kipindi anaumwa, ungenivua sehemu za mgongoni huku, yani mwili mzima nilikuwa nimechanika. Kwa sababu yale alikuwa nayo ni nguvu, ni kuning'ata, ni kunilarua. Yani kama unavyoona labda umeshikwa na fisi. Ana undugu tena kwamba yule ni mama, yani kama mtu na adui yake. Kwa maana hii niliamua nivae suruali hata nguo ambayo ina zipu kama ya moja kwa moja nifunge ili niwe huru.
Mwana wange ndaminga ndaminga ndaminganye ndaminganye ndaminga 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 ndaminganye ndaminga ndaminga. Rafa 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 Rafa.
Yesu, naomba mkono wako ushuke kuzimu Kwenye chatu alipokaa. Aondolewe kwenye chatu hapo haraka sana kuanzia sasa. Na kutoka kwenye kiti cha chatu kuanzia sasa. Angalia, angalia. Leta nje, nimetoa. Angalia damu ya Mungu. Wewe ni mtu wa kawaida wewe. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Kwa wapi uliyemtuma? Mkomboe mtoto huyu kuzimu, unatolewa kwenye chatu ulipokaa, umalikia na kutoa. Kwenye umalikia wa kuzimu, nani jina lake? Happiness chatu aliyekukamata huyu. Kuanzia leo tunakuachia. Toka Happiness kwenye shauri yake. Kata navuta, unatoa, mwachia chatu. Mwachie chatu. Mwachie kwenye mkia. Makofi kwa Yesu. Mwachie chatu. Mwachie Happiness alipomshika. Na kuvuta. Navuta. Navunja vunja mkia lako chatu. Mwachie hapa alipokaa. Natoa kofia mlizomvalisha. Kuanzia leo bangili, makofia, uchawi wenu popote pale, mazindiko, kitovu mliokishika, naenda kuchana kitovu hicho. Nachana kitovu hicho. Na mwamshe, mwamshe. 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 Una mamlaka kuanzia leo. Kuanzia leo hekalu hili ni hekalu la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mwachie. Wewe uwe ni chatu nani? Kuanzia leo mwachie. Mwachie. Komboa. Namkomboa. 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 Namkomboa kwa nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu. Epi na kutoa nje. Na kutoa nje. Na kutoa nje. Na kutoa nje. Nguvu zako za kwenye macho naziharibu kuanzia leo. Kuanzia leo nguvu zilizo kwenye macho humu naziharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you. Thank you Lord.
Alikuwa analipuka vitu vya ajabu, mara saa zingine analia anadai damu, mara ameshika bata anataka kutafuna, yani ananyonga bata, anakata shingo.
Kilichotoka hapo, akachukua mtoto akakimbia, akamshika mtoto wa jirani kakaba kwenye shingo. Akatokea baba mmoja alikuwa anapita kwenye hiyo njia, akamwachanisha. Alipomwachanisha hivi hakuishia hapo. Alikimbia kama miji minne hivi, akakuta bata. Huyo bata alivyomkamata alitoa shingo kama vile umekata na kisu. Huyo bata baada ya kumkata alimuinamisha hivi, damu zikaendelea kuchuruzika, baadaye akamtupa chini, akadondoka chini na yeye, yani kama vile mtu aliyezirai.
Na nilikuwa kama mtumwa, yani nilikuwa najiona kama mtumwa, yani navutwa. Siwezi kufanya kitu kwa hiari yangu, yani navutwa, nafanywa hivi, fanya hiki, fanya hiki. Na hiyo hali ya damu kwa kweli nakuwa sijui. Sema nilikuwa nikipata labda mapepo, nikishapona najisikia kiu tu, koo limekauka basi. Kwa hiyo nakuwa sielewi.
Kwa kweli nilikuwa nachoka na yule mtoto, maana tunatoka kwa mganga leo hatulali, au tukilala siku moja kazi inaanza vile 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 vile, na chakula alikuwa huwezi kula kwa sababu chakula ukimpa anaweza kumaliza siku tatu hajala. Epi kwa nini huli? Mimi mama nashiba, kule ninakopelekwa nakula nyama, damu nayo kunywa mama huwezi kana. Ngoja sasa nikuhadisie, siwezi kula kule, napewa damu, analetwa mtu anachinjwa na anachinjwa kwenye shingo, ni wananilazimisha niiname ninyonye zile damu. Nikikataa wanakinga zile damu, inakuwa ni glasi kubwa wananipa nakunywa. Alafu nakuwa na mbaba anasema, mwanangu hebu usinikatae unywe damu tufanye kazi wote. Kwa kweli nilisikitika sana. Nikipiga simu kwao, kuna matambiko labda mnayoyajua mimi niyatoe kwa mwanangu, wanasema sisi hatuyajui. Sasa mimi nakuwa peke yangu, nafanyaje? Ndio hapo nilifika hatua ya kukoroga sumu ili nifanyaje niepukane na hili shida, lakini Mungu wa mahali hapa bado alikuwa ananiita.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu shetani alikuwa anataka kunitumia, alikuwa ananitumia, lakini mara nyingi alikuwa ananitumia kupitia ndoto. Nilikuwa nikilala naota ndoto tu mbaya mbaya kama hizo za kuua watu, kufuga misukule, yani nilikuwa naota mandoto ya hivyo. Na nataka Mungu kupona kwangu niliota ndoto pia. Nakumbuka nilimuona mtume wa Mungu ananiita na nilikuwa makaburini. Na nakumbuka hiyo picha ilikuwa ni kama kaburi la babangu. Babangu ashafariki. Kwa hiyo nilikuwa natoka pale Lumala kwenye makaburi mengi, mtume ananiita, njoo mwanangu inuka. Ndio nikawa nainuka, nikafika pale getini kwake akanimwagia maji, ilikuwa ni ya baraka. Akanimwagia maji akaniomba, akaniambia kuanzia leo mwanangu umepona. Nilipofika nyumbani, naota hapo, nilipofika nyumbani nikalala. Baadaye nikaanza kusikia mtume ananiambia na hiyo chata naifuta. Baada ya kuamka nilijikuta kama nimeungua kwenye bega. Nikamfuata mtu wa Mungu nikamwambia nimeamka, nimeota na hii hapa na hii alama. Akaniambia labda itakuwa ni hiyo chata niliyokuwa nakuombea iondoke. Kwa hiyo naona kama ndio ilikuwa ni kufunga kwangu. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.